Wamama wa Kilifi Women League tuko tayari na ODM ni sisi na sisi ni ODM. Tumesema hatubanduki wala hatutoki. Kazi imeshaanza na tushafanya mafundisho mengi sana. Tuko tayari, timu zetu ziko nyanjani, zimeanza kufanya kazi. Salamu zetu ni kwa Baba Raila, asitingishike na Kilifi na wanawake ambao hawajielewi. Wao walipewa mambo mazuri na wakayakataa, bali tu asiwaonee huruma. Mtu ambaye alipitishwa na chama cha ODM na sasa hivi watukana ODM anafaa aekwe kando, kazi iendelee. Baba, mama Kiuno asikubabaishe. Sisi wamama na heshima zetu tuko Kilifi na tuko tayari kufanyia kazi kama baba yetu. Tumeona mabadiliko mengi sana kwa katika ugatuzi na hatuwezi kuitia sumu ugatuzi ili kusudi kesho tuwaathiri wale wenzetu ambao wako chini nyanjani. Kusajili kwa ODM Women League ni bure na kujisajili kwenye ODM ni bure kabisa. Tuko na namba ambazo ukibofya kiwa uko na smartphone utajisajili na utajijua mpaka kituo chako ni gani. Namba zenyewe si zengine bali ni alama ya nyota 483 alama ya nyota 036 alama ya reli. Hiyo utakuwa umejisajili na ni bure kabisa. Kwa hivyo karibuni kina mama wote na wengineo muje mujijoin kwenye ODM. ODM haijakufa, iko hai. Madamu tuko hai na ODM bado iko hai. ODM!
Kutokea sasa kutakuwa na recruitment drives ambazo zitaendelea mashinani, na watu wote wanaombwa wasitingisike. Vile tulivyokuwa 2017 ndivyo tulivyo saa hizi, na tunataka tuende mbele katika tukiwa tunaenda mbele kwa mambo ya uchaguzi wa 2022. Kwa hivyo watu wasitingisike, chama kiko imara. Baba amezungumza na sisi, ametupa uhakikisho ya kwamba atatushika mkono na yuko kabisa kabisa na watu wa pwani kwa jumla na haswa hapa Kilifi. Kwa hivyo kama chama na sisi ambao ni viongozi na wengine ambao hawako hapa, viongozi wenzetu, tunasema ya kwamba ODM ndio chama cha kuangalia 2022. Wengi watasema mengi hapa na pale, lakini tukae tukijua ya kwamba ODM ndio chama ambacho kitachukua nafasi za ugavana, itachukua nafasi za viti vyote vya ubunge, viti cha useneta na viti vya county members of county assembly vitachukuliwa na chama cha ODM. Vile ilivyofanyika 2017 ndivyo itakavyokuwa 2022. Jumatano ndio tutakapofungua ofisi mpya ya ODM. Tutakuwa hapo, tutakuwa na sherehe ndogo ambayo tutaita pia wanahabari waje washuhudie na wananchi pia watakuwa hapo, kwa sababu ya zile protocol za COVID hatutakuwa na watu wengi, lakini tutakuwa hapo tukifungua ofisi kuhakikisha kwamba ODM bado iko tayari. Mimi nilikuwa nimejiona kwamba nimepata direct nomination, maana hakukuwa na mwingine ambaye alikuwa hapo katika mambo ya ugavana, lakini sasa vile amekuja bwana Mung'aro, sasa tuko wawili katika chama cha ODM, na akiwa amekuja basi tunajua ya kwamba kama wenzangu walivyosema kutakuwa na fair nominations, na hiyo ndio jambo ambalo tunasema tunakwenda kwa fair nominations, na kama fair nominations tutapambana pale, yeye aje aseme sera zake na mimi nami nitatoa sera zangu, lakini vile ulivyouliza ni kama nitakuwa katika kinyang'anyiro, ndio nitakuwa kwenye kinyang'anyiro cha nafasi hiyo ya ugavana wa 2022.
Tumechagua interim committee ambayo itaendesha hilo gurudumu, na tayari tuko na ligi ya kina mama ambao watakuwako, na tuko na vijana ambao nao ni interim wa youth ambao watakuwako. Kwa hivyo yule anaye mkubwa wa youth na mkubwa wa kina mama, alafu chairman Joseph Chilumo na Justin Baya watakuwa pia wakiongoza hiyo ofisi na kuhakikisha kwamba zile structure zote zimeundwa tena na ziko na nguvu tayari tuingie kwenye chaguzi za 22. Kuna watu ambao wako miguu huku chama hiki na miguu chama kile. Yeye yuko ndani ya ODM kama mbunge, yuko ndani ya ODM akiwa kiongozi, lakini anashabikia chama chengine na hawezi kuimba nyimbo ya ODM.
Watu kama hawa wametupatia tabu, wengine wanapelekwa kotini, wanatolewa, alafu wanatupeleka kotini na koti inafanya maamuzi kwamba baki hapo hapo, lakini anavunja sheria, na sijui kama ni sheria kwenye katiba kifungu la 9, huruhusiwi kuwa na vyama viwili, lakini tunawaona. Kwa hiyo tunasema sisi hapa na katika hiyo statement yetu, kama kuna mtu yeyote ambaye anafikiria hatosheki wala hashibi ndani ya ODM, ajitoe wazi wazi. Kwa hivyo tunawaambia wale ndugu zetu, tunawaona viongozi wengine ambao wana nini, tunawaambia kwamba wakitaka kwamba waende katika chama kile wanachokishabikia, na kama ni viongozi kweli wanaojiamini katika nguvu na ngome za wananchi, wa resign tu, wa resign, watoke waende wakatafute ngome zao na chama kile wanachotaka, warudi kutafuta uongozi tena. Hatutaki watu wanaotumia chama chetu halafu mchana wanaonekana kule wakisema sisi tu watu wanavaa kofia ya ODM lakini wanashabikia vyama vingine.
Opposition ambayo iko Kilifi County saizi tukipeleka kwa ODM Affair ni kwamba mtu yote ambaye ataresign chama anaonesha na chama chengine na ni mtii wa sheria. Huwezi kuwa na vyama viwili, unatafuna nyama mbili ukitumia mdomo mmoja. Kwa hivyo ambaye ametoka, nafasi iko vacant, na tunajua alikuwa kwa na sisi akivaa kofia yetu, lakini kama ndugu alivyotamka kwamba wewe ni wa Arsenali na unafunga kwa Arsenali, umevaa jazi ya Arsenali unafunga kwa Arsenali. Kwa hivyo watu kama hawa kunao viungo muhimu ambao wamejitokeza nako kwa ODM, watapigania na ile nafasi waipate ili wabakie pale ndani. Hilo la kwanza. La pili, kiongozi yote ambaye atasimama, maana tumezungumza kuhusu mambo ya national ya Kilifi ni kama ambaye hatukayagusia, lakini viongozi ambao watasimama kwa ODM hatutawakejeli, hatutawatukana, hatutawatusi, hatutasema huyu ana watu ama huyu ana watu, but ukweli ni kwamba ifikapo siku ya nomination tunataka iwe free and fair, isiwe nomination ya mfeva mtu mmoja na mtu mwingine amfevi. Wao wawili, kuna njia nyingi za nomination, wanaweza wakafikiana ama tukaenda kwa nomination. Tukifika kwa nomination field, tukimchagua candidate wetu, yule mwingine pia tunahitaji amuunge mkono yule, maana kila mtu ana watu, ili pamoja tushikane na pamoja tuendelee na ile gurudumu la ODM. Wale watu ambao wana tuseme wamepata tikiti ya ODM, wao ni machairman, ni masecretary, ni matreasurer, na pengine wako passive, wafanyi kazi na ODM. Ndio maana leo tumekutana, maanake ODM hataki lale. Tuchague interim committee, hatujasema tuchague committee, interim committee ambayo itapeleka huu mswada wa ODM ufike mbele. Watu wa ODM wakija Kilifi wakute kwamba ODM bado iko. Kama umetoka, umetoka kwa manufaa yako, faida zako na njia zako, lakini ukweli ni kwamba hii interim committee imechaguliwa hapa na imepatikana, na hawa ndio watakao peleka ile ofisi pale ndani ya ofisi. Kilifi County bado iko kitengo cha ODM, nenda mbele urudi nyuma, manake watu wote, viongozi wote wamepita kwa ODM na ODM bado inapewa kipaumbele. Mtu yote ambaye haungani na sisi wana ODM ama haungani na chama cha ODM asingoje wakati, ajitoe mwenyewe kiupolepole, bila kutukana mtu, bila kukejeli mtu, ili chama wanaobakia usiambie wamebakia wengi, kumbe wengine ni marifu, hawako ndani ya chama, wabaki wanachama peke yao. Tutarudi nyanjani tusajili watu ambao wanataka kuwa wana ODM kwa hiari, si kwa kulazimishwa wala kukejeliwa. Wakubali wajisajili, na wale ambao wametolewa kusajiliwa kwa njia ambayo si ya haki, kunazo fomu zingine ambazo zitamleta awe yeye amejisajili kama mwana ODM na yuko kwa ODM, kubaki hako kwa ODM kuyumbayumba huku na huku. Tutafanya kazi na kiongozi ambaye ni msaidizi wa Raila Amolo Odinga, msaidizi wake deputy ambaye ni Ali Hassan Joho, gavana wa Mombasa. Tuhakikishe watu wote ambao ni kama wanakejeli chama wamerekebishwa ama wamerekebishika na wameacha chama peke yao. Wa Kilifi wanasapoti sana handshake na wanasapoti sana BBI, wanataka ugeuzi ili yale mambo yao ambayo waliyatoa mwanzo yawe yataonekana, na kuhusiana na rais wetu ambaye tutamchagua 2022 Raila Amolo Odinga na Rais Uhuru Kenyatta wa Jamhuri la Kenya wametia tiki pia kwamba watasapoti BBI. Kwa hivyo wana Kilifi pia wanasapoti BBI na wanasapoti mageuzi ili tugeuze uongozi Tugeuze rasilimali zetu, mambo yetu yawe kutoka sawa, tuwe hatuna lawama na mtu yoyote.
Mapambano, bado mapambano.
Wakilifi tusilale.
Lale lale, Wakilifi tusilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, mapambano, bado mapambano.
Taking photos for my publication. Huyu hapa.
Ni sawa.
Itaonyesha umati vizuri. Baki huko huko stabilize.
Stabilizer wanakujua.
Wa Mombasa huyo.
Sije wakachelewa. Kama wameongeza namba yao na watu wa Mombasa.
Yuko wapi kwani?